Tutashuhudia vita bato tunaita kwenye mpira, bato ya mchezaji mmoja mmoja, Msuva, Henock Inonga Baka, ndio kitu ambacho tunaenda kukishuhudia. Varane Inonga amepata nafasi ya kuaminiwa sana na kocha wa Kongo baada ya mechi ya kwanza. Sasa hivi anaanza, anacheza vizuri, anapata majeraha, anaonyesha kuifia timu, anaingia, anaendelea. Kwa kuna bato kubwa sana kati yake yeye pamoja na Msuva pale nitakavyoona. Lakini ni mchezo ambao utakuwa na kasi ya ajabu sana. Kusimamishwa kwa kocha Adel Amrouche kwa makosa ya kiuchochezi ya lugha, kwangu mimi ilikuwa ni furaha. Yaani sio kwamba nilitaka asimamishwe au sio kwamba nilitamani aongee vile ili asimamishwe. Ilikuwa furaha kwa sababu mimi ni mdau mkubwa zaidi wa timu yetu ya taifa kufundishwa na wazawa. Sijui wapi pale pale akamwambia nende, na wakafanikiwa. Kwa tuamini wazawa, tuwekeze kwa vijana, tuwekeze kwenye fedha pia. Simuona sisi tumeanza harambee za timu ya taifa baada ya timu kufuzu hapo. Tulikuwa wapi huko nyuma? Kwa kama tungeanza huko nyuma mapema tukawekeza, sisi tuna safari ndefu sana.
Yes, hello Tanzania, mambo vipi mtazamaji wa Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu, kwa sababu sisi tuna lengo moja tu, kuhakikisha tunazidi kukujuza habari mbalimbali. Na leo tukiwa tunatambua kabisa timu yetu ya taifa Tanzania ipo kibaruani kucheza dhidi ya DRC Congo. Sasa tupo hapa Mount Uluguru mkoani Morogoro, ambapo tumekuja kuzungumza na miongoni mwa mchambuzi mkubwa wa soka na mtangazaji wa soka hapa mkoani Morogoro ambaye anafanya kazi Planet FM, yani yeye ni Aleni Mwinyi. Nikwambie mtazamaji wa Father Media, ungana nasi moja kwa moja ili twende tukamsikilize yeye kama mchambuzi anatujuza nini kuelekea mchezo wa leo Tanzania dhidi ya DRC Congo, mchezo wa kombe la mataifa Afrika yani AFCON. Mimi nikwambie tu ungana nasi moja kwa moja ili twende tukamsikilize, bila kusahau mimi naitwa Gervas Machaku na nyuma ya kamera yupo Sabitina Ali. Nikianza Aleni, habari yako?
Safi, mambo vipi ndugu?
Safi kabisa.
Nashukuru Mungu. Heri kabisa.
Heri bwana.
Heri ya mwaka mpya pia.
Tunamshukuru Mungu tumefika salama.
Nashukuru.
Bila shaka mtazamaji ambaye anakutazama anahitaji kukufahamu kiundani zaidi, maana nikikutambulisha mimi inawezekana nikakubania. Kwa hiyo nikupe nafasi ya kumjuza mtazamaji wetu ambaye anakutazama sasa hivi.
Na mimi naitwa Aleni Mwinyi, jina maarufu Mpemba wa Chake Chake, mtangazaji na mwandishi wa habari wa Planet FM.
Leo timu yetu ya taifa Tanzania ipo kibaruani dhidi ya DRC Congo, na tukitazama kwa performance ya mechi mbili ambazo zimepita haikuwa na performance nzuri. Kwa wewe kama mchambuzi wa soka, tukianzia kwanza kuitazama timu yetu, ni wapi ambapo walikuwa na feli tokea mwanzo wa mashindano haya hadi leo anakwenda kutamatisha mchezo wa mwisho katika hatua ya makundi?
Mechi ya kwanza dhidi ya Morocco, ukiniuliza mimi tulifeli wapi, ni selection tu ya kocha. Hatukuwa na kasi ya mchezo na selection yetu haikuwa nzuri. Lakini mechi ya pili nadhani ni matokeo ya mpira wa miguu. Hatukukosea mahali sana. Unajua tulikuwa na selection nzuri sana ya mchezo dhidi ya Zambia na tukacheza kwa kasi. Dakika 45 za mwanzoni kabisa tuliona timu ya taifa ya Tanzania imebadilika. Inacheza vile ambavyo Watanzania walikuwa wanahitaji kuona timu yao inacheza. Lakini tulipopata goli, anakuja kupewa kadi nyekundu mchezaji wa timu ya taifa ya Zambia, wanacheza wakiwa pungufu. Sisi pale ndio ilikuwa time sasa ya kuhakikisha tuna press zaidi mashambulizi ili wao tuwafanye walinde katika ule mchezo. Hiyo ni moja kati ya njia ya kupoteza muda. Unajua kupoteza muda sio wewe kulinda, ni kuutawala zaidi mchezo. Kuutawala mchezo zaidi manake unapoteza muda kwa soka la sasa hivi. Lakini tukajikuta sisi ndio tunapresiwa zaidi na sisi ndio tunalinda. Tukakaribisha mashambulizi langoni kwetu, yakaja mengi zaidi. Safu yetu ya ulinzi ikawa iko weak, wakapata nafasi ya kusawazisha. It's a football, sehemu yoyote ile mpira una matokeo katili sana. Wakati wewe unafikiri unaenda kufanya hivi, wenzako pia wana akili nyingine. Yaani wakati sisi tukiwa tunafikiri mchezo umekwisha isha, maana ndio ilikuwa fikra zetu kwamba sasa tucheze, na utaona hata dakika ilipofika ya 70 60 timu yetu ilikuwa inacheza kwa kurudisha mpira nyuma zaidi badala ya kwenda. Yaani tulikuwa kuna mtu mmoja nilimsikia sasa tunapiga break badala ya kukanyaga mafuta. Yaani tulikuwa tunarudisha mpira nyuma zaidi ili tuanzie mashambulizi kutoka upande wa Mohamed Hussein ili tu overlap kwenda mbele. Lakini wale wa Zambia walifaulu kitu kimoja. Walikuwa wanakuja kukabia tulipo sisi. Kwa hiyo half yao wakaitengeneza ule uwanja wakaushape Kutengeneza watu wote kuwa kuanzia katikati ya dimba kwenda kwenye lango letu. Ulikuwa upiti mzee. Ulikuwa upiti, lazima tu urudi nyuma. Kirudi nyuma, yani ukichukua pasi kutoka katikati ya uwanja Mzamiru kurudi kwa Mohamed kurudisha kwa Aishi Manula, manake wewe unalinda. Ukishalinda manake unaisogeza. Sabu iliyokuja kufanywa na kocha wa Zambia ndio ilituua. Anaingia Clatous Chota Chama, anaingia Kennedy Musonda, mshambuliaji na kiungo. Chama anaijua vizuri sana timu ya taifa ya Tanzania. Alivyokuwa kwenye benchi, inawezekana yeye aliomba zaidi kuingia kwa kocha kutaka aingie, kwa sababu alikuwa anaona makosa yako wapi. Unaona alivyoingia, assist katoa yeye, alishajua madhaifu yetu yako wapi. Alikuwa ana overlap kushoto, anatokea anakuja hivi, inafanya Mwamnyeto achoke zaidi, watu wanaingia kati, wanaita mpira, kitu kinaingia, tunasawazisha goli jepesi zaidi. Sasa football.
Sawa. Wewe ni mchambuzi wa soka na bila shaka kuna mengi ambayo utamjuza mtazamaji wetu. Kwa kuiangalia timu yetu ya taifa toka inaanza mashindano haya AFCON, tumeona mechi ya kwanza ambapo walikuwa na kocha Adel Amrouche, lakini baadaye kocha akasitishwa, akapewa tunasema ni wamemstopisha kuiongoza taifa kutokana na makosa aliyofanya. Leo timu inakuwa na makocha ambao hawakutegemea kama wangekuwa ni makocha. Hii huoni kama inakuwa ni sababu ya wachezaji kutoka mchezoni kwamba tulikuwa na mwalimu huyu lakini kwa sasa tuna walimu wengine? Hii kwako ipoje?
Mimi naweza nikawa tofauti kama kuna Watanzania wanaosema hivi kwamba labda timu imeyumba kwa sababu kulikuwa na mabadiliko ya benchi la ufundi. Mimi naweza nikawa tofauti nao. Niseme ukweli na wasinielewe vibaya Watanzania. Kusimamishwa kwa kocha Adel Amrouche kwa makosa ya kiuchochezi ya lugha, kwangu mimi ilikuwa ni furaha. Yaani sio kwamba nilitaka asimamishwe au sio kwamba nilitamani aongee vile ili asimamishwe. Ilikuwa furaha kwa sababu mimi ni mdau mkubwa zaidi wa timu yetu ya taifa kufundishwa na wazawa. Kwa mimi nilivyoona akasimamishwa nilifurahi. Na Mtanzania anayesema kwamba wachezaji wameyumba baada ya lile benchi kubadilishwa, si kweli. Utakuwa shahidi, timu yetu ya taifa imebadilika uchezaji. Uchezaji uliochezwa dhidi ya Zambia sio dhidi ya Morocco. Yaani hatuwezi kuwa na imani na Adel Amrouche tukashindwa kuwa na imani na Mgunda pamoja na Morocco. Tutakuwa ni wajinga sana. Na kukumbusha, CHAN tulipelekwa na wale. AFCON ukiacha ile ya yule Mnigeria tulipelekwa na wale. Walitusaidia sana. Kwa mimi ni mdau wa wazawa kuliko wageni. Na timu imebadilika, kilichotokea pale ni football. Yaani ni kawaida, makosa yetu tu ya kawaida, narudia tena mwanzoni, ni makosa yetu sisi, safu yetu ya ulinzi ilifanya makosa ya kawaida ambayo kwenye mpira yanafanywa na Manchester United, yanafanywa na Real Sociedad, yanafanywa na Borussia Dortmund. Yaani makosa ambayo yanafanyika kabisa. Kwa hiyo kuwepo kwa Hemed Morocco pamoja na Mgunda is a big advantage, na hata mchezo wa leo unaweza ukawa surprised kwa kuliko hata tungekuwa na Adel Amrouche. Mnisamee, lakini ndio ukweli.
Sawa. Lakini tukitazama kwa hali halisi ya kundi tunaona Kongo wanahitaji nafasi ukiangalia kwa matokeo ambayo wameyapata, lakini pia timu yetu ya Tanzania nayo ukiangalia vile vile wanahitaji matokeo. Ugumu wa mchezo hasa leo utakuwa wapi?
Unaweza ukahitaji matokeo lakini akawa magumu kuyapata kwa sababu ya mazingira uliyotengeneza mwanzoni wakati unahitaji hayo matokeo. Kama tungeshinda mchezo wa Zambia, hii lugha unaoniambia hapa tusingekuwa tunazungumza. Yaani leo tungekuwa tunahitaji sare. Lakini Kongo ni timu ngumu. Two giant katika lile kundi ni Morocco na Kongo, ndo magiants. Katika mpira wa miguu unapanga makundi, huwezi ukapanga wote weekly au wote giants. Siku zote wanapangagwa wawili magiants, wawili wa hali zinazofanana. Sasa katika kundi letu magiant ndo wale. Sisi tulitakiwa tusare na Morocco, japo ni ngumu, tukafungwa, tukalalamika sana. Zambia ilibidi tumfunge kwa namna yoyote, na tuliingia na hali hiyo, uliona timu yetu ilitaka ushindi. Tungemfunga Zambia, tungekuwa na alama ngapi? Tungekuwa na alama 3 sasa hivi. Leo tulikuwa tunahitaji sare tuka alama ya 4. Alafu tunajua sisi Zambia hawezi kutoka mbele ya Morocco. Tulikuwa tunafuzu. Lakini leo tuna mazingira magumu mno ya kuzungumzia kufuzu kwa sababu mazingira haya tuliyatengeneza wenyewe. Mechi ngumu sana. Kwenye football lolote inaweza kutokea. Tunaweza tukashinda, tukadraw ama tukafungwa. Lakini tuna mechi ngumu mno kwa sababu DR Congo Inahitaji ushindi na yenyewe. DR Congo mechi yake pekee inayoitazama kufuzu ni hii ya leo. Kwa mchezaji mmoja mmoja tuko chini. Yaani ukilinganisha mchezaji mmoja mmoja sisi tuko chini sana. Kiwango cha uchezaji tuko chini. Kasi ya uchezaji Kongo tu bado hatuwapati. Kwa hiyo tuna namna kubwa sana ya kuhakikisha tunacheza mchezo huu kwa mfumo wa pekee yake sana. Adel Amrouche alipocheza na Morocco, mimi sio muumini wa Adel Amrouche. Alikuwa anacheza na Giant na alikuwa anajua. Aliingia na beki nne, viungo wakabaji wawili. Lengo lake ilikuwa kwenda kutafuta draw mechi ya kwanza. Anacheza na Giant. Leo Morocco na Mgunda wasiingie kwa staili hiyo. Kweli sana Giant, lakini tusiende kwa mtindo ule wa mwanzo wa Adel Amrouche. Mimi ukiniambia kama ni kocha leo, natoa ushauri watu wafunguke leo. Hatuna cha kupoteza. Sile pia tuko golini kwa Kongo. Hatuna cha kupoteza mchezo wa leo. Tunahitaji ushindi. Tunacheza na timu ngumu sana. Ina press, inajua kulinda, inakabia chini, inaziba nafasi. Wewe umeiona shaka kwenye mchezo wa Morocco eh. Ina washambuliaji wenye kasi. Yaani sisi wakati tunamuona Fiston Kalala Mayele kama mshambuliaji bora katika misimu mitatu iliyopita, wao kule anaanzia benchi. Unaona ugumu wa mchezo?
Yeah. Sawa, lakini kwa mchezo ambao ulipita Tanzania na Zambia, maneno yamekuwa ni mengi kwamba kwenye timu yetu ya taifa wachezaji wanaojituma ni wachache. Watu wamekuwa wakilaumu kwamba wachezaji wanaojituma ni wachache. Kuna baadhi ya wachezaji ndio wanaonyesha nia ya kulipambania taifa, lakini wengine wanacheza nje ya kiwango. Hili kama wewe mchambuzi wa soka, kwa upande wako unalichukulieje?
Football sio bao, sio mchezo ambao unajificha. Watu mpaka wanasema hivyo, si mchezo wa wazi, wanaona nani ajitumi, nani anajituma. Lakini mimi niko tofauti kidogo. Mpira wa miguu unapochezwa uwanjani, hakuna mchezaji ambaye anaingia anasema naenda kufungwa leo. Maamuzi ya mpira yanatokana na approach ya mwalimu. Kuto kujituma mimi sisadiki sana. Che, ukizidiwa mahali lazima watu watasema ujitumi, lakini umezidiwa. Umezidiwa kwa sababu wale jamaa walikuwa wanakuja kwenye miguu yetu. Kwa hiyo hivi hatujitumi kwa nini wakati ndio timu ya taifa? Yaani wale wachezaji ile ndio timu yao ya taifa. Kuna bonus, pesa ipo, tumefuzu, kila kitu kipo. Hawajitumi kwa nini? Mimi siamini kwenye kuto kujituma. Mimi naamini ukitaitiwa utaonekana tu hujitumi, lakini umetaitiwa. Umezidiwa ufundi, umezidiwa kasi, umezidiwa uwezo. Lazima uonekane hujitumi, shehe.
Sawa. Leo ukiangalia Kongo pamoja na Tanzania, Kongo ina wachezaji ambao kwa namna moja ama nyingine wanaifahamu vizuri ligi ya Tanzania, lakini pia Watanzania wengi wamecheza na wachezaji baadhi ambao wapo kwenye timu ya taifa ya Kongo. Mchezo wa leo sasa tunakwenda kushuhudia nini? Tutakwenda kushuhudia vita ya mchezaji mmoja mmoja kwa wale wanaojuana, au itakuwa ni kwa upande gani?
Hilo ni mojawapo. Tutashuhudia vita battle tunaita kwenye mpira, battle mchezaji mmoja mmoja. Msuva, Enoch Inonga Baka ndio kitu ambacho tunaenda kukishuhudia. Varane Inonga amepata nafasi ya kuaminiwa sana na kocha wa Kongo baada ya mechi ya kwanza. Sasa hivi anaanza, anacheza vizuri, anapata majeraha, anaonyesha kuifia timu, anaingia, anaendelea. Kwa kuna bato kubwa sana kati yake yeye pamoja na Msuva pale nitakavyoona. Lakini ni mchezo ambao utakuwa na kasi ya ajabu sana. Unajua Tanzania leo hawataingia kinyonge. Wataingia kuwaonyesha Watanzania kwamba sisi tunajituma. Maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao. Wanajua haya maneno yapo. Kwa wataingia kuwa prove wrong wa Tanzania. Watacheza mchezo wa kasi sana. Na Kongo mchezo wa kasi wanauweza. Utakuwa mchezo ambao kwanza sidhani kama utakuwa wa magoli mengi. Sidhani kama utakuwa wa magoli mengi. Kwa ni magoli machache tu. Nani atashinda hapo? Tusubirie mchezo.
Sawa, tukihama sasa kwenye upande wa timu ya taifa ya Tanzania ambao wapo kibaruani leo dhidi ya Kongo. Wewe ukiwa kama mchambuzi, tukiyazungumzia ama tukiyatazama kwa ujumla mashindano ya AFCON, tumeona ni mashindano ambayo timu nyingi zile kubwa giant ambazo zilikuwa zinaaminika, lakini kwa msimu huu zimekuwa na matokeo tofauti na jinsi watu walivyokuwa wanatazamia. Hii ipoje? Tuseme kwamba Watu wameenda na matokeo wakati wanaenda kupambana, au ni mabadiliko tu ya football kama football yenyewe ilivyo?
Timu zimejiandaa shehe, wala watu wajienda na matokeo. Timu kama Cape Verde, wale wamewatoa vijana wao katika taifa, wamewapeleka nje ya taifa lao, wamewekeza kwenye academies za Ulaya, France na sehemu nyingine. Wale ndio wamewarudisha wanacheza, wamewekeza. Timu zimejiandaa. Timu kubwa zinacheza na wachezaji wao wa Ulaya. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni investment katika ball. Sisi tumezoea investment inafanyika kwenye klabu tu, Simba na Yanga, lakini hata timu ya taifa inawekezwa. Na tumejifunza somo kubwa sana kwenye timu kama Cape Verde na kadhalika. Kwa hiyo sisi tukirudi tuwekeze. Mimi nakwambia ukweli ndugu yangu, Cape Verde tuliwahi kucheza nayo, sikumbuki mwaka gani, lakini kipindi cha marehemu Magufuli alitoa ndege na tukafungwa. Nchi ambayo ina watu 600,000 hawazidi, lakini wamewekeza kwenye mpira, kwenye academies, vijana wao wamewatoa, wameenda nje ya nchi kule, wamekaa miaka mingi, wamefundishwa mpira, wale ndio wamerudi. Sisi tuna academies ngapi? Chache. Wachezaji tunawategemea sisi, sio kivile kama wenzetu ambao wamefanya. Kwa hiyo timu kubwa hazijaingia na matokeo, zimekuja kupambana, lakini zimekutana na mabadiliko ya kujitambua ya mataifa madogo yaliyowekeza zaidi, yamekuja kuonyesha mpira na surprise kubwa sana. Ndio kama hivyo unaona Ghana, Algeria, majiant wote wa heri.
Sawa, kulingana na hicho ulichokisema, kwa upande sasa wa timu yetu ya taifa Tanzania, wamecheza mashindano, bila shaka kuna vitu vingi ambavyo wamechukua. Tukirudi nyumbani, kipi hasa cha kujifunza kwa ajili ya kuja kujiandaa na mashindano mengine ambayo yanafuata?
Ni kuwekeza tu. Kwanza sasa hivi ligi yetu si ni kubwa sana. Kwa upande wa ligi yetu tumefanikiwa. Tuna ligi kubwa ina wachezaji wazuri, lakini tuwekeze kwa vijana. Tuwe na academies, tuwekeze kwa vijana, tuwatoe vijana wetu soka la kulipwa, waende nje wakapata exposure. Tuwaamini makocha wetu wazawa. 89% ya AFCON wanafundishwa na wazawa. Timu zote za taifa zile zinafundishwa na wazawa. Kongo aliwahi kufanya mwaka fulani, alikuwa na benchi la ufundi lenye watu 9 wote wazawa. Yaani alimchukua wa TP Mazembe utakuwa kocha mkuu, wa AS Vita utakuwa kocha msaidizi, wa viungo akamtoa FC Lupopo, wa makipa akamtoa sijui wapi, pale pale akamwambia nendeni, na wakafanikiwa. Kwa hiyo tuamini wazawa, tuwekeze kwa vijana, tuwekeze kwenye fedha pia. Simuona sisi tumeanza harambee za timu ya taifa baada ya timu kufuzu hapo. Tulikuwa wapi huko nyuma? Kwa kama tungeanza huko nyuma mapema tukawekeza. Sisi tuna safari ndefu sana. Ligi yetu inaruhusu wachezaji wangapi wa kigeni? Wewe unajua. Katika wale wachezaji wanaoanza kwenye kikosi cha kwanza ni wangapi? Wangapi wa Tanzania wataonekana? Unapata wapi timu ya taifa? Ndio maana sisi tuna wachezaji wengi kutoka nje tunawatoa kina Himid Mao, kina Novatus Dismas, wakina Mbwana Samatta. Hapa ndani tuna wachache. Wachache tunawapata hapa ndani wanapambana sana. Wakina Kibu Dennis wanapambana, kina Aishi Manula wanapambana. Katika klabu zao kuna battle kubwa sana. Kwenye ligi yetu huku mimi sipagusi sana, lakini vijana, tuwekeze kwenye vijana, tuwe na academies. Ligi ya vijana siku hizi inazidi kudidimia, lakini tungekuwa na ligi ya vijana inayobatwa kama senior ligi kubwa, tungekuwa mbali sana. Wakina Ladack Chasambi hao ambao sasa hivi ndio tunawaona, ndio walitakiwa watoke huko. Wakina Karabaka hawa pale Yanga kuna yule Shehan, wale ndo kikosi chetu cha timu ya taifa. Tukifanikiwa hayo tutafika mbali sana.
Sawa, mimi nadhani Allen tukushukuru sana.
Mimi nashukuru bwana.
Sawa.
Nashukuru sana.
Sawa, basi namna hiyo mtazamaji wa Father Media tunahitimisha kama hivyo na moja ya mchambuzi nguli na mtangazaji mkubwa sana wa soka hapa mkoani Morogoro, namzungumzia Aleni Mwinyi. Huyu bwana kaweza kutufafanulia juu ya mchezo wa leo, lakini tumeweza kufahamu mambo mengi zaidi ya kufanya ili tuweze kufanikiwa katika football. Mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media, endelea kuifuatilia chaneli yetu kwa sababu sisi lengo letu ni moja, kuhakikisha tunazidi kukujuza habari zote ambazo zinakuwa zinajiri kila muda. Mimi naitwa Gervas Machaku, lakini nyuma ya kamera yupo Sabitina Ali.